Oketch Salah ameweza kugonga vichwa vya habari tangu Raila Odinga aweze kufariki na kuweza kuzikwa. Oketch Salah amekuwa akidai kuwa yeye ndiye amekuwa na Raila throughout hadi kifo chake. Yaani Raila akifariki hivi, Oketch alikuwa na Oketch Salah. Na Oketch Salah tumeona picha zikizagaa mitandaoni akiwa na Raila Odinga, sio Kenya, sio Dubai, sio India, sio wapi, wamekuwa wakizunguka na yeye.
Na huyu kijana wetu Oketch Salah, yeye ndiyo rafiki, alikuwa rafiki tena mtoto ya Raila ya karibu sana. Walikuwa pamoja hapa Kenya, walikuwa pamoja Dubai, walikuwa pamoja India, mpaka yeye aliniwacha akienda India kwenda kutendea Raila nini maisha yake hii, kuangalia kila kitu. Yeye ndiye alikuwa anaangalia kila kitu ya Raila mpaka siku ya mwisho Raila akaenda. Sasa vile Raila ameenda, mimi sasa ninachukua yeye kama mtoto yangu, nina inherit yeye kama mtoto yangu, na tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Raila ametuacha ndani ya serikali kwa hii mpango inaitwa broad based arrangement.
Na hata Raila Odinga akiwa kwa mkutano za kisiasa na Oketch Salah kwe hapo, amekuwa akimuintroduce.
To nitie osiepna moro ka ma wuod Migori mabe awuothogo ka iluongo ni Sala Oketch, bi ane kama ni mos jogi.
Amosou jothurwa. Agonu mos mang'eny ahinya. An aja Migori, a wan loka nyocha gi baba kopo ni opango weche mag biro ka. Koro mane owinjo wachno nochandowa ahinya. Ogonu mos mang'eny kuom joma onindo ka. To akelo gimoro koa Migori, milion 1 ka. Kuom
So Oketch Salah aliposema alikuwa na Raila Odinga hadi kifo chake, hapo ndio mambo, hapo ndio maswali yameweza kuchipuka.
I also want to thank Oketch Salah from Migori, who was very close to Raila. He had arranged all the tickets and he was with Raila all through. Oketch Salah, thank you very much. I want to thank the National Assembly Speaker.
Wakenya wakijiuliza maswali mengi zaidi kuhusiana na huyu Oketch Salah ni nani kwa Raila Odinga.
Anaitwa Oketch Salah. Yeye ni Msomali lakini amezaliwa kule Migori. Hivyo amelelewa kule kwa utotoni mpaka juu, anaongea Kijaluo kama Mjaluo, ndio sababu anaitwa Oketch. Wasalimu hawa watu kwa Kijaluo.
Amosou jo Kenya Nam. Amosou jothurwa. Ng'eny joma ni kani gin jirandwa malich nikech but utegi kanyo kilor nyaka Olasi, Shirati, mago ndara moko mane wuon ndalo chon notimogo ohala koting'o ga magendo kokalo gi ndarago nikech ndalogo pien nok yie Kenya ka. Koro nokelo pien gi barabara go kodonjo go nyaka Migori, okalo seche moko got Kachola, olor gi piny nyaka Karungu.
So Winnie Odinga akihojiwa na Citizen TV alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na Oketch Salah.
I want to ask about another gentleman whom we saw emerging, I think, towards the end. There's a gentleman that calls himself Oketch Salah. We've seen video clips of him. He says he was close to your father until the end. He claims he funded some trips and he has some things to say about the party, but most of all about Raila Odinga. He calls himself Raila Odinga's adopted son. Winnie, do you know Oketch Salah?
I've met him. But I'd like to believe nobody really knows him. I also feel sad for him. You know, My father died, and that was a very traumatic experience for me. But at least he died with somebody he knew loved him. And I believe people need to take better care of their loved ones. And mental health is a really important thing. When you leave here and you go on Thika Road, there are two options. You either turn right as you're going to Mathare, or you turn left and you're going to DCI. Because a flat-out lie that you were there at the time of my father's death and you were not, talking things that did not occur, is quite dangerous. It makes me question a lot of things. What would be those intentions? So
After Winnie Odinga kuweza kusema yeye atambui Oketch Salah na mambo yenye Oketch Salah amekuwa akisema ni uongo, na Oketch Salah ni either inafaa ahojiwe na DCI ama Oketch Salah aweze kuenda Mathare Hospital. So kutokana na hayo matamshi ya Winnie Odinga, then Oketch Salah alitokea na kuweza kuposti kwa ukurasa wake wa Facebook. Oketch Salah akaweza kusema, "I watched last night interview on Citizen TV with Yvonne Okwara where Winnie Odinga spoke about me. Because of respect I have for Her Excellency the Ambassador Mama Ida Mini Pin from Migori, I choose to remain quiet. That was a deliberate decision. However, some things need clarity. I stand by everything I said about my last moment with Baba. Those moments were real, painful and lived." So wakati Oketch Salah aliweza kuposti kwa ukurasa wake wa Twitter, then Raila Odinga Jr. akaweza ku comment ama kurespond na kuweza kutumia mambo mafupi sana na kuweza kusema nonsense. So kutokana na hiyo na vile Winnie Odinga ameweza kusema na vile Raila Odinga Jr. ameweza kusema, then inatilia shaka nani huyu anasema ukweli kuhusiana na hii zogo yote, kuhusiana na haya mambo yote ya Oketch Salah. Na pia vile vile Oketch Salah jana jioni akaweza kuposti pia kwa ukurasa wake wa Facebook, akaweza kusema, "I want to clarify that I did not discuss any interview with Oga Obinna," kwa sababu ilikuwa kuwe na interview na Oga Obinna, but Oketch Salah akaweza kusema hataweza kukuwa na hiyo interview na Oga Obinna and I will not be attending that interview. Akaweza kusema hataweza kuattend hiyo interview kabisa. "Today I had respectful discussion with my sister from Migori, Her Excellency Ambassador Min Pini, Mama Ida Odinga." So akaweza kusema atakuwa na discussion na Mama Ida Odinga, but hawezi kuwa na discussion ama interview na Oga Obinna. Winnie Odinga is like a younger sister to me and me sister to me and I have no issue whatsoever with her. At this time, respect and peace matter most. May Baba's soul rest in eternal peace. So ukijaribu kuangalia hapa, amesema Winnie Odinga ni kama sister wake na lazima amheshimu. Pia Ida Odinga ni kama sister yake. So ukijaribu kuangalia huyu Oketch Salah, wanasema ni adopted son wa Raila Odinga. Then Mama Ida Odinga atakuwaje sister wake? The same time tena Ida Odinga, the same time tena Winnie Odinga akuwe sister wake. So hapo Oketch Salah anaweza kujichanganya. But all in all, inafaa tuelewe hapa lazima ukweli uweze kubainika, na ukweli uko wapi, kwa sababu tayari sasa Mkenya amekuwa confused, haelewi nani anasema ukweli kati ya Oketch Salah na Winnie Odinga Na Raila Junior na Raila Junior. Nani anasema ukweli hapa? Kwa sababu sasa imekuwa ni mchezo wa kurushiana maneno. Winnie Odinga anaweza kumkataa Oketch Salah, yet mapicha zinaonyesha kweli Oketch Salah akikuwa na urafiki sana na Raila Odinga akiwa hai, wakizunguka na yeye. Oketch Salah ameweza kusema hata amekuwa akikata ticket za Raila Odinga kuweza kusafiri. So swali tena yenye Mkenya anakuwa confused na kujiuliza na kukosa majibu, kati ya Winnie Odinga na Oketch Salah, nani alikuwa na ukaribu sana na Raila Odinga? Ukipata Oketch Salah anasema amekuwa na ukaribu sana na Raila Odinga. Winnie Odinga anasema pia amekuwa na ukaribu sana na Raila Odinga, amekuwa akijua mambo mengi kuhusiana na Raila Odinga. Aya, unakaa hivi unajiuliza sasa, kumaanisha kuna mambo mengi yenye Oketch Salah anajua kuhusiana na Raila Odinga na Winnie Odinga hayajui. Yet Odinga anataka kutuaminisha kuwa yeye anajua mambo mengi sana kuhusu Raila Odinga. Inamaanisha kuwa Winnie Odinga hajakuwa na ukaribu sana na baba yake. Kumaanisha hata mpaka kifo cha Raila Odinga ndiye aweze kufariki hiyo siku, alikuwa na huyu Oketch Salah. Winnie Odinga hakukuwepo. Na pia ukipata wanasema Ruth Odinga ndiye alikuwa na Raila Odinga mpaka kifo chake. Huku tena Winnie Odinga anasema yeye ndiye alikuwa na yeye mpaka kifo chake. Pia Oketch Salah anasema yeye ndiye alikuwa naye. Sasa ni nani alikuwa na Winnie Odinga? Kumaanisha familia ya Raila Odinga hawakuwa wanamjali Raila Odinga. Watu wengine ndio walikuwa wanamjali Raila Odinga, hao ndio walikuwa karibu na wao, kwa sababu hata mpaka kifo chake Mama Ida Odinga hakukuwa na yeye. Winnie Odinga anasema yeye ndiye alikuwa na yeye, Oketch Salah anasema yeye ndiye alikuwa na yeye. So Mkenya ako so confused, haelewi ukweli uko wapi. So hawa watu inafaa wakati chini na watuambie ukweli uko wapi, kwa sababu saizi vile Mkenya yuko amechanganyikiwa, na ni muda mwafaka sasa Oketch Salah aweze kutulia na kuweza ku avoid hizi interviews, aweze ku avoid mikutano za hadhara, aweze ku avoid microphone, kwa sababu the moment anapewa microphone na anaweza kuongea kuhusiana na Raila Odinga, basi watu wanajitokeza kama Winnie Odinga na wengine kuweza kumkashifu. But ukweli jinsi tumekuwa tukiona picha zikicirculate, then Oketch Salah amekuwa na ukaribu sana na Raila Odinga, but Raila Odinga ndiye ako na ukweli wa haya mambo yote na haya maswali yote, but sasa hayupo, hawezi rudi tena atuambie ukweli uko wapi. So Mkenya amebaki kuchanganyikiwa ukweli uko wapi kwa haya mambo yote na hii saga yote ya Oketch Salah. Nini Oketch Salah anatafuta? Anatafuta kiti cha kisiasa 2027, ama alikuwa anamaanisha mambo mazuri kuhusiana na Raila Odinga? Ukweli uko wapi? Mkenya amechanganyikiwa.